Ni muda mwafaka sasa wa kuwa na katiba mpya.
Na mienendo. Sasa yes, inawezekana mwafaka, lakini katiba mpya kwenye maeneo yapi?
Ni muda mwafaka.
Sababu sio lazima, sababu
Wewe unahisi ya kwamba katiba tulionayo ina mapungufu gani?
no, mimi katiba iliyopo inaiona iko sawa.
Haina mapungufu yoyote.
Mimi sioni kama inapungufu, sababu ndio imetufikisha hapo tulikofika.
Hivyo uhitaji.
Kwamba maendeleo, mimi binafsi ukiniambia kwamba kuibadilisha hii katiba, sioni kwamba ina umuhimu wote. Ninachokiona mimi, ninachokiamini mimi ni kubadilisha mindset za watu wetu. Sababu kilichokosekana ni kwamba watu wetu uadilifu umekuwa mdogo, na huo hautokani na katiba. Ni tabia za mtu kutoka kwenye familia. Kwa mfano mtu anakuwa muongo, anadanganya.
Huoni kwamba katiba
Kwa mfano mtu anadanganya watu. Huyu katiba inahusika nini hapo kwenye kudanganya?
Maanake namna sasa ya kumdhibiti.
Namna kumdhibiti, sheria ziko wazi na mahakama zipo. Lakini ukimtengeneza mtu asiwe muongo, inajibu kila kitu.
Hivyo hakuna haja sasa ya kuwa na katiba mpya katika taifa hili.
Sababu tatizo la no katiba, nimesema kwamba mimi sipingi mabadiliko ya katiba, lakini ni maeneo yapi?
Lakini sasa unaungaje kitu usichoona umuhimu wake?
No, nisikilize, nielewe vizuri. Nimesema hivi, sipingi swala la mabadiliko ya katiba kutokana na maeneo yale wanayosema, lakini ninachokisema kwamba bado vipo vitu vingi ambavyo vinatakiwa tuwaeleze wananchi wetu zaidi ya katiba.
Upingi swala la katiba mpya.
Watu wanachokitaka waone wanapataje pesa, wanasaidiwaje kwenye kilimo, ndio serikali inapeleka pembejeo, inawapa ruzuku, inafanya hivyo.
Lakini sio kuwa na katiba mpya.
Umenielewa sijui? Yaani kuna vitu vya msingi, mtu anapata huduma za afya, serikali inajenga vituo vya afya. Yaani kuna mambo ambayo yapo ambayo yanawagusa moja kwa moja wananchi, yanatekelezwa. Mimi kwa mimi mtazamo wangu naona. Lakini kwa watawala au kwa watu ambao wanataka madaraka, wao ndio wana maeneo yao ambao unaona yanawabana kwamba labda wanashindwa kuingia kwenye madaraka. Lakini wananchi wa kawaida, katiba hata ukimhadisia hata ielewi ina maana gani.
Mwananchi wa kawaida ni nani?
Wananchi wa kawaida wa mtaani, mimi wewe, ukiangalia wewe hapa, ngoja nikuulize wewe hapa, wewe unataka nini kibadilishwe kwenye katiba?
Wewe.
Kwa mfano wewe hapa sasa hivi niambie.
Jibu nilichokuuliza ya kwamba wewe
Na mimi nakuuliza, na mimi nakuuliza, na mimi nakuuliza, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Ninachokisema, wale watu pamoja na maandamano yao watafeli kwa sababu gani? Watanzania sasa hivi wanataka waeleze utapataje pesa. Wewe unafika unawakalisha watu toka asubuhi mpaka jioni, unaeleza tu habari ya katiba, uwaambie hata mpango mmoja kwamba bana, mimi chama changu katika hela yangu naipata hii ya ruzuku, basi nitachukua hata milioni 500 hii tufungue sako, si mpate mikopo muweze kupeleka watoto shule.
CCM nyie mkikaa na wananchi mnawapa pesa.
Tunafanya hivyo sisi. Sisi tunawaeleza mipango. Nimekwambia wewe mimi hapa mwezi wa 7 tuna mkutano mkubwa sana wa vijana, tunakusanya vijana 3000 pale.
Mkikaa nao mnawapa pesa
Hatuwapi pesa, tunawapa mipango jinsi gani ya kupata pesa, ambayo ndio wanataka hivyo vitu.
ya kupata pesa. Wengine
Wananchi wanataka kusikia hivyo. Watapataje pesa, watapataje mikopo? Mtu anataka kwenda kusoma, hiyo ndio vitu ambavyo tunataka kuwaeleza hivyo vitu. Lakini wewe uweze kuwa unaeleza watu negative tu, watakusikiliza na wewe utaamini kwamba umekuelewa. Lakini mwisho wa siku wana decide wanaenda upande gani? Wanaenda upande ambao una solution.
Unaamini ya kwamba ili tuwe na utawala bora, ni utawala bora na hili taifa letu vile vile liendelee kukua kiuchumi, tunapaswa kuwa na katiba bora nchi.
Mpaka sasa nchi yetu inaendeshwa kwa utawala bora, inazingatia sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Na ndio maana unaona watu wamesema wanataka kuandamana, wamepewa uhuru waandamane, wanaongea mambo yao kwa uhuru. Mimi na wewe tuko hapa leo tunaongea, tunafanya shughuli zetu. Sasa wewe unachokisema hicho kwamba lazima tuwe na utawala wa sheria ni upi? Kwa sababu hakuna mtu anayefungiwa sasa hivi saa 12 kalale. Hakuna. Watu wanafanya shughuli zao, wako huru, watu wanafanya biashara zao, wanaweza kusafiri wanakotaka, wanaweza kufanya chochote wanachokitaka ndani ya katiba yetu hii tulionayo, na maisha yao yanakwenda. Na watu bado wamenufaika, wameneemeka, wengine wako kwenye vyama vya siasa, wamesomeshwa kwa katiba hii hii na serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi, na mpaka leo hii wanaweza kuwa wanaongea kwamba wanaenda kuwadanganya watu kwa sababu mnaonewa, mnaonewa.
Kulikuwepo na Kulikuwepo vile vile na malalamiko kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ya kwamba tume haiko huru na tume inawapendelea watu wa CCM. Unasemaje?
Ndio maana Mheshimiwa Rais aliunda ile kile chombo, yes, kikosi kazi ambacho kilikuwa na wenyewe na mapendekezo yamepelekwa, mswada umepeleka bungeni.
Kikosi kazi.
Ninaamini sasa yale waliokuwa wanayataka yote yamo mle ndani.
Tume sasa imebadilishwa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi limebadilishwa sasa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa Tume Huru ya Uchaguzi.
Yes. Ndio.
Unahisi kubadilishwa jina Tume Huru ya Uchaguzi itafanya tume iwe huru ama ni jina tu vile imebadilishwa?
Sio kubadilisha jina, sio kubadilisha jina. Yes. Tume zote zilizokuwepo huko ni huru. Nimeshakueleza toka mwanzo.
Mtu yote akishashindwa kwenye kitu chochote au kwenye uchaguzi hawezi kukosa maneno ya kuongea. Ninakwambia hivi, Kenya, tutolee mfano nchi yetu ya Kenya. Katiba walibadilisha na wakaenda wakapeleka mpaka mahakamani, wakaunda hiyo tume wanaoisema ni tume huru. Lakini nini kinachoendelea Kenya pale mpaka sasa? Si kila siku wanaishia mahakamani. Rais ameshinda, hajashinda, si kimekwenda wapi? Na wewe mwenyewe ni shahidi. Sisi ambao tunaona tuna katiba yetu ya zamani ndio tunakwenda kuwasuluhisha wale kule migogoro yao kupitia sisi ambao tuko huko. Kwa hiyo ninachokisema, na nyinyi waandishi wa habari mwe mnaandika vizuri vitu vyenu na kuambia watu ni kwamba ni lazima tubadilishe mindset za watu wetu. Utabadilisha nini katiba unavyoweza kubadilisha, lakini kama watu wetu hawawezi kubadilisha vichwa vyao kujua wanatakiwa waishije, na tukaanza kuajia za ujinga, hata zije katiba 100 hapo bado tutaona kama hii katiba inatufaa, mwisho wake kutuingiza kwenye migogoro.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.